Historia ya Fidel Castro. Fidel Castro alitwaa Cuba kama taifa lenye mfumo wa chama kimoja kwa takribani nusu karne. Tawala za kijamaa zilianguka kote duniani, lakini Castro aliendelea kupeperusha bendera nyekundu karibu na maadui zake wakubwa, Marekani. Kiongozi huyo mwenye utata alisifiwa na wafuasi wake kama kiongozi wa ujamaa, askari, mwanasheria ambaye alirejesha Cuba mikononi mwa watu. Lakini alikabiliwa na shutuma kwa kuwazima wapinzani wake kwa njia ya mateso na kwa kuwa na sera ambazo ziliporomosha uchumi wa Cuba. Fidel Alejandro Castro Ruz alizaliwa tarehe 13 ya mwezi wa 8 ya mwaka 1926 nje ya ndoa ya familia ya mkulima Angel Maria Batista Castro ambaye alihamia Cuba kutoka Uhispania. Mama yake Lina Luz Gonzalez alikuwa kijakazi aliyefanya shughuli za shamba, baadaye alikuwa mpenzi wa baba yake na baadaye, baada ya kuzaliwa Fidel Castro, akawa mkewe. Castro alisoma katika shule ya Kikatoliki mjini Santiago kabla ya kujiunga na chuo kilichoendeshwa na makasisi wa Jesuit kilichopo El Colegio de Belen jijini Havana. Hata hivyo, alishindwa kimasomo na badala yake alipendelea kutumia muda mwingi katika shughuli za michezo. Ilikuwa wakati anasomea sheria katika chuo kikuu cha Havana katikati ya miaka ya 1940 ndipo alipokuwa mwanaharakati wa siasa na kuimarisha ujuzi wake wa kuzungumza hadharani. Malengo yake yalikuwa ni pamoja na serikali ya Cuba iliyoongozwa na Ramon Grau ambayo ilikuwa ina shutuma za ufisadi kwa wakati huo. Ghasia na maandamano ya upinzani ziligeuka kuwa maisha ya kila siku ya Castro, akajipata akilengwa na polisi. Pia alikuwa ni miongoni mwa watu waliopanga njama za mapinduzi za kumng'oa madarakani Rafael Trujillo, kiongozi mrengo wa kulia wa Dominican Republic, lakini jaribio hilo lilishindwa baada ya Marekani kuingilia kati. Mnamo mwaka 1948 Castro alimuoa Mirta Diaz Balart, mwanaye mwanasiasa tajiri nchini Cuba. Mbali na kumtia msukumo wa kujiunga na wasomi wa nchi, aligeuka na kuwa na itikadi za Kimarxisti. Aliamini matatizo ya Cuba ya kiuchumi yaliyokuwa ni matokeo ya ubepari usioweza kudhibitiwa, ambapo unaweza kutatuliwa tu kwa mapinduzi. Baada ya kuhitimu masomo, Castro alizindua shughuli za kisheria, lakini zilishindwa kufanikiwa na aliendelea kuingia katika mzozo wa madeni. Alisalia kuwa mwanaharakati wa kisiasa akishiriki katika misululu na maandamano ya mara kwa mara ya ghasia. Mnamo mwaka 1952 Fulgencio Batista alifanya mapinduzi ya kijeshi yaliyomng'oa madarakani rais wa Cuba Carlos Prio. Sera ya Batista ya uhusiano karibu na Marekani na kukandamiza mashirika ya kiujamaa vilikuwa pingamizi kwa imani za kimsingi za siasa za Castro. Baada ya kushindwa kisheria, Castro alibuni shirika lililoitwa The Movement lililoendesha shughuli zake kisiri kwa lengo la kumng'oa madarakani Batista. Cuba palikuwa ni mahali pa watu matajiri kujivinjari na nchi iliongozwa kwa kiasi kikubwa na magenge ya wahalifu, ukahaba, wacheza kamari na walanguzi wa mihadarati vilivyokithiri. Mwezi Julai ya mwaka 1953, Castro alipanga shambulio dhidi ya kituo cha kijeshi cha Moncada karibu na Santiago ili kupora silaha kwa ajili ya kuzitumia katika harakati za kivita. Shambulio lilishindwa na wanamageuzi waliuawa na kukamatwa. Castro alikuwa ni mmoja wa wafungwa kadhaa waliofikishwa mahakamani mnamo mwezi Septemba ya mwaka 1953. Castro alitumia muonekano wake mahakamani kutangaza maasi yaliyotekelezwa na jeshi, jambo ambalo baadaye lilimpa umaarufu hususan miongoni mwa waandishi wa habari wa kigeni ambao waliruhusiwa kuhudhuria kesi hiyo. Alihukumiwa kifungo cha miaka 15 jela. Baadaye aliachiliwa huru kufuatia tangazo la huruma la jumla mnamo mwezi Mei mwaka 1955 baada ya kutumikia kifungo hicho kwa miezi 19 peke yake katika mazingira bora kiasi. Katika kipindi kifupi hiki gerezani, alimtaliki mke wake na kujiimarisha zaidi katika sera za Kimarxist. Kutokana na Batista kuendelea kuwataka wapinzani wake, Castro alitorokea nchini Mexico kuepuka kutiwa nguvuni. Huko alikutana na mwanamageuzi kijana aliyeitwa Ernesto Che Guevara.
Mnamo mwezi Novemba ya mwaka 1956, Castro alirejea tena Cuba akiambatana na wanajeshi 81 kwenye ndege iliyokuwa na uwezo wa kubeba watu 12 peke yake. Makao makuu ya chama yalitafuta hifadhi katika milima ya Sierra Maestra. Kutoka kwenye ngome hii, Castro alizindua vita vya misituni dhidi ya utawala wa Havana. Tarehe 2 Januari ya mwaka 1959, jeshi la waasi likaingia katika mji mkuu wa Cuban. Batista akatoroka. Mamia ya wafuasi wa zamani wa Batista walinyongwa baada ya kesi ambazo wageni wengi waliziona kuwa hazikuwa na haki. Castro alijibu kwa kusisitiza kwamba haki ya mageuzi haina misingi ya kisheria ya kubadili tabia ama mawazo, bali inazingatia uwajibikaji na wa maadili. Serikali mpya ya Cuba iliahidi kurejesha ardhi kwa watu na kulinda haki za maskini. Lakini mara moja serikali ilianza kulazimisha mfumo wa chama kimoja cha siasa. Mamia ya watu walitupwa jela. Maelfu ya Wacuba, hususan wenye kipato cha kadri, wakalazimika kuikimbia nchi yao.